Ati leo ni Men's Day.
Ndo swali ambalo nilikuwa najiuliza kwa sababu nimeona katika mitandao ni kitu ambacho sasa kina trend. Mimi mwenyewe sikujua kama kuna siku kama ya Men's Day. International Men's Day, siku ya wanaume, eh? Kama vile sisi duniani.
Duniani, siku ya leo ni siku ya wanaume duniani na sijajua, nimeshtushwa sana baada ya wewe kuniambia leo ni Men's International Day.
Yes.
Hebu niambie
Naam, kwa sababu sisi tumezoea sana kuhusu kama siku ya wanawake Women's Day tunaipatia morali, tunaipatia motisha, lakini kitu kama hii ya Men's Day sisi wenyewe tukujua, wao wenyewe wanaume maskini ndo wamepost.
kuhusu kama ni siku iwe ni Valentine.
Mpaka mimi nilikuwa naona labda ni utani, mtu tu ameamka from nowhere akasema leo hebu tuseme ni Men's Day, lakini nimeona kuwa si utani, ni kitu ambacho kiko. Kwa hivyo leo ni siku ya wanaume na tunawasherekea.
Ikumbukwe ni tarehe 19 Novemba, ikiwa ni siku ya Jumanne, siku swafi kabisa. Imefika ni saa 8 na dakika 53, na bado tangu asubuhi sisi kama wanawake hatukujua kama ni siku ya wanawake ya wanaume duniani, hatukujua kamwe. Je, katika mawazo yako wewe mtazamaji, unafikiriaje kuhusu hii siku ambayo watu hata hawajui? Kama mimi nimekuja asubuhi lakini sijajua. Ni wanaume wachache pia wenyewe wanajua, lakini ni wachache.
Kama ulivyoona kuna mmoja ukimpata pia utamhoji mwenyewe, anasema yeye mwenyewe hakujua, alikuwa kama leo ni siku yao wa kusherekea. Ameamka tu akajikuta, wacha leo kumbe ni siku yetu, wacha basi mimi pia niende na hiyo siku yetu.
Lazima tumtreat huyo mtu.
Lazima, kwa sababu maskini nimemwona akijibeba beba na njaa zake akaenda akatafuta chapati za shilingi 10 pale nje. Lakini lazima at least tumuone kidogo mapochopocho kidogo ajihisi kama leo hii siku ameispend vizuri kabisa.
Mtazamaji, twamsubiri Jibril ili tumuulize kuhusu hii siku. Kweli sisi hatukuwa na ufahamu.
Naitwa Jibril Musdaf. Mimi leo nasikia ni Men's International Day, but hata sikuwa na copy by that. Nimekuja tu ofisini nikasikia leo ni Men's Day. Naweza sema okay, sikuwa najua, sikuwa na habari, lakini liwe liwalo, acha ikuwe tu hivyo.
Namwombea Mungu, Mungu amuongezee umri. Nashukuru tulivyoishi maisha yake mimi na yeye, raha, shida, tabu ziko, furaha, alhamdulillah. Twaheshimiana, amenipa heshima yangu. Kiupande wangu nashukuru, maisha ndio yapata. Pia nataka pia wanangu pia nao wapate mume mwenye imani, mwenye heshima, mwenye kujistiri, mwenye adabu na mwenye kulea kama hivi baba yao.
Haya, sawa.